Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuhakikisha kwamba tuna keti pamoja katika kuzitazama zile ambazo zimeendelea ku happen na hasa kuna kwa klabu ya Young Africans ambapo mwamba wa Lusaka tunamzungumzia Clatous Chota Chama ameweza kutoa yake ya moyoni hasa jioni hii alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Nini kimetokea na nini kinaendelea juu ya Clatous Chota Chama kunako klabu ya Young Africans? Basi nikusihi kwamba endelea kufuatana nasi katika dakika hizi zote, lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ndo HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kila saa, kila wakati, mara tu mara baada ya kuhappen, sisi tunahakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kujua nini kinaendelea kunako klabu hii Young Africans. Ya pia ni kushauri kwamba kama ndo hujasubscribe basi fanya kama unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata update hizi zinazokujia kila siku, kila saa, mara baada tu ya ku happen sisi tunazileta hapa. Kiungo mshambuliaji wa kimataifa raia wa Zambia tunamzungumzia Clatous Chota Chama anaichezea klabu ya Young Africans iliyoondolewa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amefichua kuwa pindi atakapokuwa anaelekea kustaafu soka la ndoto zake, basi atarudi kuichezea Simba kwa mara nyingine. Nikikaribia kustaafu, timu yangu ya kwanza kuipendekeza na kuipa kipaumbele kuichezea ni Simba, ila kama watanikataa basi sitakuwa na cha kufanya, nitatazama timu nyingine ambayo nitaweza kwenda kumalizia soka langu. Aliyazungumza maneno hayo Clatous Chota Chama ambaye ni kama anaikumbuka Simba kwa mara nyingine. Ikumbuke kwamba Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji wa Simba na amekuwa akiimbwa sana mafanikio yake makubwa katika soka la Tanzania ameyapata akiwa katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo Young Africans pia wamemchukua akitokea katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, ambapo pia licha ya kwamba amejiunga na wamba wa Kariakoo Young Africans, lakini amekuwa hana mwenendo mzuri ambao ulikuwa unategemewa kwamba atakuja aonyeshe maajabu makubwa. Ufalme wa Clatous Chota Chama katika soka la Bongo umeisha, hana ushawishi uwanjani kama ule ambao alikuwa nao wakati anachezea Simba chini mara baada ya kujiunga na klabu ya Young Africans chini ya uongozi na head coach Miguel Gamondi alikuwa hapati nafasi. Sasa chini ya kocha mpya Selimovic pia hapati nafasi ya kucheza. Tafasiri yake ni kwamba uwezo wake umekwisha kushuka, lile soka la ushindani limeshuka, haitajiki tena katika mipango ya Young Africans, ingawa pia Yanga walimchukua kipindi ambacho tayari alikuwa hayupo kwenye ubora ule ambao tulikuwa tunaujua kwa upande wa Clatous Chota Chama wakati anaitumikia Simba Sports Club. Taarifa kubwa ambayo ameweza kuitoa Chama kidogo imeweza kugusa vichwa vya habari na watu wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa kama ni taarifa ngeni, na kwa upande wa Clatous Chota Chama imekuwa ni taarifa ambayo kwa sasa watu wamekuwa wakisema kwamba ni kama anaikumbuka Simba, kwa sababu wakati yupo Simba alikuwa akipata nafasi katika kila mechi, lakini kwa upande wa klabu Young Africans nafasi imekuwa kidogo na akipata basi ni dakika za mwishoni kabisa. Ikumbuke kwamba Clatous Chota Chama amekuwa na kipindi kizuri wakati akiwa akiaminiwa kupewa hata dakika 10 za mwisho, amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa, lakini pia imekuwa tofauti na kwa kocha Selimovic ambaye amekuwa hamtumii sana katika mechi zake ambazo amekuwa akicheza. Tumeona katika mechi ambazo Selimovic amekuwa akimtumia Clatous Chota Chama, basi anatokea benchi, tofauti na kwa kipindi cha Miguel Gamondi ambaye alikuwa sometimes anamwanzisha katika first 11, lakini kwa upande wa Selimovic basi amekuwa ni mchezaji ambaye akitokea uwezo wake sio kwamba umeshuka, hapana, ila ni vile tu ambavyo anakuwa hayupo katika mipango ya mwalimu na mahitaji ya mechi husika. Basi moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wamemuandama katika mitandao ya kijamii wakimtupia maneno Wakisema, wakimshinikiza kwamba akihitaji kustafu asirudi katika klabu ya Simba Sports Club kwa sababu aliondoka wakati ambapo wapenzi wa na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club walikuwa bado wanamhitaji, basi wanamshambulia kwa maneno makali wakimhitaji na wakimshinikiza akihitaji kustafu asirejee katika klabu ya Simba bali atafute klabu nyingine, aidha arudi nyumbani kwao Zambia. Hayo yalikuwa tu ni maneno ya mashabiki wa klabu ya Simba, baadhi yao ambao wameguswa na taarifa hii ambayo Chama ameweza kuiachia moja kwa moja kunako mitandao ya kijamii, hasa alipokuwa akifanya interview alipokuwa katika uwanja wa mazoezi hapo katika viwanja vya Africa Town jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans wametia kambi katika kuhakikisha kwamba wanajinoa na mchezo wao ambao utawakutanisha na Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi katika majira ya saa 10. Uwanja ni ule ule KMC Complex ambao umekuwa ni uwanja bora kwa upande wa klabu ya Young Africans. Toka waanze kutumia uwanja wa KMC Complex, basi Young Africans wamekuwa wakijihakikishia kushinda mabao mengi, zaidi ya mabao mawili kupanda juu. Ikumbuke kwamba mabao matano ambayo Copco FC aliyapokea basi ilikuwa ni hapo hapo katika uwanja wa KMC Complex. Young Africans wanaingia uwanjani kwa Kagera Sugar wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kummeng'enya vibaya mno Copco FC, ambapo walimdungua mabao matano yakiwafanya Young Africans watinge hatua inayofuata katika kombe la CRDB Federation. Bana, kwa taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Nikusihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika updates zijazo. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, basi ni wakati wako kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo. Mimi nitakuja kupita nayo. Kwa wewe ambaye utaamua kucharaza comment yako hapo kuna kwa comment section. Nikukaribishe pia, endelea kutufuatilia katika update nyingi nyingi ambazo zinakuja, na hasa katika mara tu baada ya kutamatika kwa game ambayo Young Africans akiwakaribisha Kagera Sugar. Lakini si hivyo tu, joto la mechi ya Simba Sports Club pamoja na Tabora United likiendelea kupanda juu. Tumeona msemaji wa Tabora United amekuwa akijinadi na kuzungumza maneno ambayo yamekuwa yakiwachoma mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Nini kinaendelea kufuatia mechi hiyo? Basi taarifa zote tunazo hapa, ni wewe tu kuhakikisha kwamba unaendelea kuketi nasi katika updates zijazo. Kwa mtoto tulikuwa nami naitwa Dio, bye bye.